Mtakatifu Jehova Adonai, wewe ni Mungu uliye mkuu mno, hatuna Mungu kama wewe. Mioyo yetu bado inakuamini na kukutumaini katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Asante kwa neema uliotupa kuwa na semina hapa Korongwe, na leo ikiwa ni siku yetu ya kwanza, neema yako itufunike na kutuatamia, na upako wako wa Alfa uwe pamoja nasi. Tunakuamini e Bwana kwa siku hizi ulizotupa kuweko mahali hapa, ya kwamba utatuimarisha na utaimarisha mahusiano yetu na wewe. Tunakuamini ya kwamba utatuponya. Tunakuamini ya kwamba utatubariki. Tunakuamini ya kwamba utainua maisha yetu katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo, na kila mmoja aseme amen. Asanteni praise, naomba tukae. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu katika jina la Yesu. Somo ambalo Mungu ametupa safari hii lina kichwa kinachosema imarisha mahusiano yako na Mungu ili uishi maisha ya ushindi. Imarisha mahusiano yako na Mungu ili uishi maisha ya ushindi. Imarisha mahusiano yako na Mungu ili uishi maisha ya ushindi. Lengo la somo ni kukuonyesha faida za kujenga mahusiano mazuri na Mungu ukiwa duniani. Lengo la somo ni kukuonyesha faida za kujenga mahusiano mazuri na Mungu ukiwa duniani. Bwana Yesu asifiwe. Nataka udake lile neno mahusiano mazuri, kwa sababu watu wanaweza wakawa kwenye mahusiano na bado mahusiano yao yasiwe mazuri. Watu walio kwenye ndoa wako kwenye mahusiano, pamoja na kwamba wako kwenye mahusiano, mahusiano yao yanaweza yasiwe mazuri. Marafiki wanaweza kuhusiana na mahusiano yao yasiwe mazuri. Mkazo mkubwa ni watu kujenga mahusiano mazuri na Mungu. Na mahusiano mazuri na Mungu ni lango la baraka na mema kwenye maisha yako. Kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ya 10. Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa 38. Matendo 10:38, Biblia inasema habari za Yesu wa Nazareti, jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu, naye akazunguka huko na huko akitenda kazi njema na kuponya wote walionewa na Ibilisi, kwa maana Mungu alikuwa pamoja naye. Kwa maana Mungu alikuwa pamoja naye. Mstari ambao nimekusomea unatuonyesha jinsi Yesu alivyotimiza makusudi yake duniani. Maandiko yanasema kwa maana Mungu alikuwa pamoja naye. Alikuwa pamoja naye. Inamaanisha Yesu alijenga mahusiano mazuri na Baba yake. Na yale mahusiano mazuri na Baba yake yaliwezesha utumishi wake na huduma yake kuwa na matokeo. Zile ishara, ile miujiza, ule uponyaji uliokuwa unatokea kwenye huduma yake yalikuwa ni matokeo ya mahusiano mazuri aliyojenga na Baba yake. Na hii inamaanisha ya kwamba kama angebadili kidogo mahusiano yake na Baba yake, na matokeo aliyokuwa akiyapata yangebadilika, kwa sababu ni ukaribu aliojenga na Baba yake ndio uliofadhili utumishi aliokuwa nao. Na kila mtu aliyeko mahali hapa, Ukitaka kuwa na matokeo makubwa kwenye kazi yako, matokeo makubwa kwenye maisha yako, kati ya kitu unachokihitaji kwenye maisha, imarisha mahusiano na Mungu wako. Mahusiano na Mungu wako yatafadhili ufanyacho, yatafadhili kazi yako, yatafadhili maisha yako. Jamani, Bwana asifiwe. Haleluya. Angalia kile kitabu cha Hosea, Mambo ya Nyakati wa Pili. Mambo ya Nyakati wa Pili, ile sura ya 26 mstari ule wa 3 mpaka wa 5. Kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili 26 mstari wa 3 mpaka wa 5, Biblia inasema Uzia alikuwa na umri wa miaka 16 alipoanza kutawala. Akatawala huko Yerusalemu miaka 52. Na jina la mamaye aliitwa Yekolia wa Yerusalemu. Akafanya yaliyo adili machoni pa Bwana, sawasawa na yote aliyofanya Amazia babaye. Akajitia nia amtafute Mungu siku za Zekaria, aliyekuwa na ufahamu juu ya maono ya Mungu. Na muda alipomtafuta Bwana, Mungu alimfanikisha. Na muda alipomtafuta Bwana, Mungu alimfanikisha. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Tunasoma habari za ndugu mmoja anaitwa Uzia. Uzia alikuwa ni kijana wa miaka 16 na aliaminiwa kuwa mtawala kule Yerusalemu. Aitawala zaidi ya miaka 50. Sasa unisikilize vizuri. Jambo ambalo nilitazama kwa haraka kwenye huu mstari ni umri aliokuwa nao kijana, miaka 16. Na hii inatufundisha na kutujulisha ya kwamba wito wa kiungu au utumishi wa kiungu hauangalii umri wa mtu. Mungu anaweza akamtumia mtu yoyote. Anaweza kawa na umri mdogo na bado Mungu akamtumia na akamwezesha akafanya mambo makubwa na ya ajabu, pamoja na kwamba umri wake ni mdogo. Maandiko anasema alipowekwa kwenye nafasi ya kiutawala alijitia nia moyoni mwake. Maana yake alisamiria ndani ya moyo wake amtafute Bwana, amtafute Bwana. Unisikilize, lile neno kumtafuta Bwana kwa lugha nyingine ni lugha ya kimaombi. Ndio maana Isaya 55:6 anasema mtafuteni Bwana maadamu anapatikana. Na Yeremia 29 ukiangalia mstari wa kuanzia 30 anasema mtafuteni Bwana kwa moyo wenu wote. Sasa unisikilize, Biblia inaposema mtafuteni Mungu haina maana ya kwamba Mungu amejificha au hayupo. Mungu anataka kuona shauku ya moyo wako, kiu ya moyo wako ya kumtaka yeye na nguvu zake. Anataka kuona kiu ulio nayo ya kujenga mahusiano yako na yeye, na anasema anapatikana. Kama utakuwa tayari kujenga mahusiano naye, atajidhihirisha kwako na ataimarisha mahusiano na wewe. Haijalishi hali ulio nayo, yuko tayari kutembea na wewe. Haijalishi mazingira ulio nayo, yuko tayari kusimama na wewe. Anachotafuta ni mwanamke na mwanaume aliye tayari ndani ya moyo wake kujenga mahusiano na yeye. Jamani, haleluya, haleluya. Maandiko anasema Uzia akajitia nia kwa Bwana autafute uso wa Mungu. Na muda alipomtafuta Bwana, Mungu alijidhihirisha kwake na akamfanikisha kwenye maisha yake. Maana yake mtumishi wa Mungu Uzia alipowekwa kwenye nafasi ya kiutawala, aliamini ya kwamba hawezi kufanikiwa bila Bwana. Kwa hiyo kati ya kitu alichojiwekea, Aliweka ratiba ya kuutafuta uso wa Bwana. Ni mfalme huyu, lakini alitenga muda wake na Bwana. Alisema nitakaa na Mungu kwa maombi, haijalishi cheo changu, haijalishi nafasi yangu. Aliutafuta uso wa Bwana, na muda alipomtafuta Bwana, Mungu aliyafanikisha maisha yake. Alikuwa mfadhili wa maisha yake. Unisikilize mtu wa Mungu, wakiweko watu mahali hapa watakaomtafuta Bwana, huyu Mungu aliye hai atajionekania kwenye maisha yako, atafadhili maisha yako. Haleluya, haleluya. Jesus, Jesus. Na muda alipomtafuta Mungu, Mungu alijidhihirisha kwake. Unisikilize vizuri. Ili uweze kujenga mahusiano yako mazuri na Mungu, unahitaji kuzingatia mambo matatu. Ili kujenga mahusiano mazuri na Mungu, unahitaji kuzingatia mambo matatu. Na jambo la kwanza, huisha maisha yako ya maombi. Jambo la kwanza, huisha maisha yako ya maombi. Huisha maisha yako ya maombi. Huisha maisha yako ya maombi. Unisikilize. Maombi ni mazungumzo kati ya mtu na Mungu wake. Kwa hiyo maombi sio tu jukwaa la kumweleza Mungu mahitaji yako. Pamoja na kwamba maombi hutumiwa kama jukwaa la kumweleza Mungu mahitaji yako, lakini maombi ni madhabahu ya kujenga mahusiano yako binafsi na Mungu. Watu walio waombaji wenye mzigo ni watu walio na mahusiano mazuri na Mungu. Hauwezi kuwa na mahusiano mazuri na Mungu kama hauishi maisha ya maombi. Ni wale wanaomba ndio wanaoweza kuimarisha mahusiano yao na Mungu. Hata kwa namna ya kawaida, watu wanaoongea vizuri ni watu walio na mahusiano mazuri. Watu walioacha kuongea ni watu ambao mahusiano yameharibika. Kwa kuwa maombi ni mazungumzo kati ya mtu na Mungu, unapozungumza na Mungu wako kwa maombi, unaimarisha mahusiano yako na Mungu. Hata kama hauna mahitaji, hata kama hauna ugonjwa, tokea mbele za Bwana. Mwambie Mungu, nakupenda jinsi ulivyo, nakupenda kwa uweza wako, nakupenda kwa kuwa ni mwaminifu. Unapodumisha maisha ya maombi, ule kudumisha maisha ya maombi kunaimarisha mahusiano yako na Mungu, na mahusiano yako ni ufadhili wa hatima yako. Haleluya, haleluya. Angalia kitabu cha Thesalonike wa kwanza. Naweka msingi mzuri. Wa Thesalonike wa kwanza ile sura ya 5 mstari wa 17. Biblia inasema, ombeni bila kukoma. Ombeni bila kukoma. Sasa mnisikilize vizuri. Biblia inaposema ombeni bila kukoma, haina maana uanze kuomba kutoka asubuhi mpaka jioni kila siku. Anazungumza juu ya nidhamu ya muda wako binafsi na Mungu. Kuomba bila kukoma maana yake ni kutenga muda wa kwako binafsi wa kuzungumza na Mungu wako kwa njia ya maombi. Sizungumzi muda uliopangwa na fellowship. Nazungumza muda wa kwako binafsi, kwamba huu ndio muda wangu nilioutenga wa kuimarisha mahusiano yangu binafsi na Mungu. Haleluya, haleluya. Jamani, Bwana asifiwe. Kwa hiyo ule muda uliotenga kuimarisha mahusiano yako na Mungu, kwa kadiri unavyodumu katika maombi, mahusiano yako yanaimarishwa. Kwa kadiri unavyodumu kuomba, na mahusiano yako yanaimarishwa. Na kwa sababu hiyo, chochote kinachoweza kuua nguvu ya maombi, Kina nguvu ya kuua mahusiano yako na Mungu. Na chochote kinachoimarisha nguvu ya maombi kinakuimarisha wewe na Mungu wako. Kwenye Biblia kuna mtu mmoja anaitwa Apostle Paulo. Huyu ni mtu ambaye alipozaliwa mara ya pili, maandiko yanasema alisafiri akaenda nchi ya mbali, nchi za Uarabuni. Alikaa kwenye maombi kwa zaidi ya miaka 3, anakula neno, anaomba, anakula neno, anaomba. Alipotokea mjini, alikuwa amefunikwa na nguvu za Mungu na alikuwa na ufunuo wa ajabu juu ya neema ya Kristo. Alipotokea alifungua makanisa 13, alianzisha maombi ya mzigo na ndiye baba wa mafundisho ya neema. Aliandika vitabu zaidi ya 13. Kwa nini? Ni mtu ambaye alizama kimaombi. Kabayandabashataya. Maombi ni lango la uamsho wa kiungu. Amen, amen. Na jambo la pili, tenga muda wa kula neno la Mungu. Tenga muda wa kula neno la Mungu. Kitabu cha Mathayo ile sura ya 4 na mstari wa 4. Tenga muda wa kula neno la Mungu. Mathayo sura ya 4, Biblia inasema mstari wa 4, naye akajibu akasema, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Bwana. Mtu hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno litokalo kwa kinywa cha Bwana. Unisikilize. Uhai wa mwili wako unategemea vyakula vya kimwili. Uhai na afya ya mwili wako unategemea sambusa, unategemea ugali, unategemea samaki migebuka. Na ukiwa mwaminifu sana, ukazingatia mlo wa asubuhi, ukala mlo wa mchana, ukala mlo wa jioni, ha? Mwili utajibu, utaanza kujenga nje ya bikoni, afya itaonekana, kwa sababu mwili wako unajengwa kwa vyakula vya kimwili. Na unisikilize vizuri, ukiacha kula vyakula vya kimwili, mwili wako utaanza kudhoofika. Na kwa kadri unavyokata kula, afya yako itaanza kudhoofika. Wanasayansi wanasema mtu asipokula kwa siku 7 anakufa kabisa, anakufa kisayansi. Na rohoni ni hivyo hivyo. Mtu wa rohoni anakula neno la Bwana. Chakula cha neno ni afya ya roho yako. Na kwa kadri unavyokula neno, sio tu kwamba unaimarisha mahusiano na Mungu, lakini unaimarisha afya yako ya ndani, unajenga utu wako wa moyoni. Nisikilize vizuri, mtu wa Mungu, ukiacha kula chakula cha neno, afya yako ya rohoni inaanza kudhoofika. Uimara wako wa rohoni utazoofu kwenye utu wako wa ndani. Kwa hiyo utakuwa ni Mkristo sawa, lakini hauna uwezo wowote wa kiroho, hauna nguvu yoyote ya kiroho, kwa sababu nguvu yako ya kiroho inategemea chakula ambacho ni neno la Bwana. Anayekunyima neno anakunyima chakula, anayekuzuia kula anadhoofisha roho yako na utu wako wa ndani. Jamani, Bwana asifiwe. Tuangalie kitabu cha Isaya. Tuangalie kitabu, tuanze na Yeremia. Yeremia sura ya 15. Yeremia 15. Yeremia 15.
Biblia inasema, Ee Bwana, unajua wewe unikumbuke, unijilie ukanilipie kisasi juu yao. 15, 16. Some mstari wa 16. Maneno yako yakaonekana nami nikayala, na maneno yako yalikuwa furaha kwangu na shangwe ndani ya moyo wangu, maana umeitwa kwa jina lako, e Bwana Mungu wa majeshi. Maneno yako yalionekana nami nikayala, na maneno yako yalikuwa furaha moyoni mwangu. Nisikilize vizuri. Huyu ni mtumishi wa Mungu Yeremia. Anasema naliyaona maneno yako nikayala, na yale maneno yakawa furaha ndani ya moyo wangu. Na neno la Mungu tunakula kwa njia ya kuona, kusoma na kusikia. Neno lolote linatafunwa ndani ya nafsi yako kwa njia ya kusikia na kwa njia ya kusoma. Na aina ya neno unalolisha nafsi yako linajenga maisha yako na linajenga hatima yako. Aina ya maisha yako yanategemea aina ya chakula ulicholisha nafsi yako. Yeremia alichagua kulisha nafsi yake neno la Bwana, na alipolisha neno la Bwana, maandiko yanasema yale maneno yakawa furaha ndani ya nafsi yake. Maana yake kile chakula cha neno kiliachilia nguvu za Mungu ndani yake na kikamuhuisha kiroho, kikamfufua kiroho, akawa hai kiroho. Mnisikilize watu wa Mungu, unapotenga muda wako kwa ajili ya kula neno, sio tu kwamba neno litaimarisha mahusiano yako, lakini unapokula neno la Mungu, lile neno litakutia nguvu ndani yako, litakuhuisha ndani yako, na litaachilia power ndani ya moyo wako. Kila mtu aliyetenga muda wake kulisikia neno anahuishwa ndani yake na anatiwa nguvu ndani yake. Bwana asifiwe. Sasa unisikilize vizuri. Kulipokea neno la Mungu moyoni mwako ni kumpokea Kristo moyoni mwako, kwa sababu mahali neno lilipo na Yesu yuko hapo hapo. Hawezi ukamtenga Yesu na neno lake. Anayempokea Kristo ndani yake analipokea na neno. Sasa neno likiruhusiwa kuingia ndani yako, likaathiri mifumo ya maisha yako, litaathiri kila kitu juu ya maisha yako, mwenendo wako, hatua zako, na matokeo ya maisha yako yatabadilika. Mimi sijui kama mnanielewa. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Tuangalie na Isaya 50. Isaya 50. Isaya 50. Mstari wa 4 na wa 5. Isaya 50 ule mstari wa 4 na wa 5, Biblia inasema, Bwana Mungu amenipa ulimi wa hao wafundishwao, nipate kujua siri za kumtegemea kwa maneno yeye aliyechoka, na kuhuishwa asubuhi baada ya asubuhi. Huniamsha sikio langu nipate kusikia kama wafundishwao. Narudia, Bwana Mungu amenipa ulimi wa hao wafundishwao, nipate kujua jinsi ya kumtegemeza kwa maneno yake yeye aliyechoka. Huniuisha asubuhi baada ya asubuhi, huniamsha sikio langu nipate kusikia kama watu wafundishwao. Bwana Mungu amezibua sikio langu, wala sikuwa mkaidi, wala sikirudi nyuma, wala sikuwa mkaidi, wala sikirudi nyuma. Unisikilize. Isaya anatufundisha kitu kikubwa sana hapa. Anasema kila asubuhi Anaamshwa na Mungu kama watu wafundishwao, na anaamshwa na Mungu apate kusikia maneno ya uzima. Kwa hiyo Isaya alikuwa amejiandikisha kwenye shule ya Mungu apate kusikia, na alikuwa anaamka kila asubuhi asikie maneno ya Mungu, ajifunze kwa Mungu. Mnisikilize watu wa Mungu, una uwezo wa kujiandikisha kwenye darasa la Mungu ili uweze kujifunza kwenye chuo chake, akufundishe Yesu peke yake na Roho Mtakatifu awe kama mwalimu wako, ili uweze kusikia kutoka kwake na upate maarifa na maelekezo ya kiungu. Nisikilize vizuri. Kuna tofauti kubwa sana kati ya maombi na neno katika kuimarisha mahusiano yako na Mungu. Tunapoomba mbele za Bwana, maombi yanateremsha uwepo wa Bwana, nguvu za Mungu na maono ya kiungu. Tunapoenda kusikia neno kwa Bwana, neno linatengeneza mwenendo, tabia za kiungu ndani yetu. Unisikilize, ukiwa na maombi mazuri sana na hauna neno ndani yako, ni kama mtu ambaye ana ndoo nzuri sana ya kutekea maji lakini imetoboka. Unapomwagia maji kwenye ile ndoo, yatafuja yote tu, yatafuja yote tu, kwa sababu neno la Bwana linachonga tabia za kiungu, na tabia za kiungu ni kibebeo cha baraka na mema ya kiungu kwenye maisha yako. Mtu aliyebadilishwa kwa neno, yale mabadiliko aliyoyapokea yanayotokana na neno la Bwana ndiyo yanamwezesha kutunza anachoomba kwenye maombi. Ndio maana tuna watu wengi sana ambao ni waombaji wazuri sana, lakini hawana matokeo, kwa sababu ndani yao hawana neno lililochonga tabia zao, lililochonga mwenendo wao. Unalihitaji neno litengeneze tabia ya kiungu, na tabia ya kiungu itabeba uwepo wa Bwana, itabeba nguvu za Bwana, italeta matokeo ya kiungu kwenye maisha yako. Jamani, haleluya! Huyu ndugu anasema kila siku asubuhi naenda kwenye darasa na Mungu nipate kujifunza kutoka kwake. Kuna siku nilikuwa namsikiliza mchungaji mmoja anaitwa Dr. David Oyedepo. Ni mchungaji yuko kule Nigeria. Anasema wakati ameanza huduma, jambo la kwanza alisoma Biblia nzima karibu mara tatu. Na kila alipokuwa anasoma kuna kitu kipya alikuwa anapata, na anaandika mambo mapya anayopata. Baadaye akatafuta vitabu vikubwa 39, akatafuna hivyo vitabu vyote akamaliza. Ghafla ndani yake ufahamu mkubwa ukaingia ndani yake, ambao ukamsukuma kuanza utumishi. Alipoanza huduma, huduma yake ilikuwa na matokeo makubwa. Ukiuliza makanisa matano yenye watu wengi zaidi Afrika, kanisa lake limo. Huyu ni mtu ambaye aliwekeza kwenye maarifa na aliwekeza kwenye neno. Niliposoma habari za yule baba, kuna kitu kiliniingia ndani yangu, nikajipangia utaratibu wa kuanza kuisoma Biblia. Nilikuwa naenda mbele za Mungu nasoma Biblia ni kama vile niko darasani. Namwambia Roho Mtakatifu, wewe ni mwalimu wa kweli, nifundishe neno lako, nipe ufahamu, nipe maarifa, nisaidie kuona unachotaka nione, nionyeshe nisichotakiwa kufanya na unionyeshe ninachotakiwa kufanya. Unajua, nilikuwa nikiingia kusoma Biblia, Biblia ilikuwa inakuwa ni tamu ndani yangu. Yale maneno yalikuwa yakiingia huku ndani yanateremka kama moto. Saa nyingine kabla sijamaliza kusoma Biblia, nafunika Biblia, nasikia ndani yangu msukumo wa kuomba, kwani neno limeteremka ndani ya moyo wangu, limekaa kama moto ndani ya moyo wangu, linanisukuma kuomba.
Na nilipozidi kusoma Biblia, ndani yangu yale maneno yalizalisha moto usiokuwa wa kawaida. Na ule moto kwa unanisukuma kushuhudia watu. Nikimkuta mtu natamani tuzungumze naye habari za Yesu, nimshuhudie kwa habari ya Kristo. Nini? Kuna neno limekaa kama moto moyoni mwangu linalonihimiza kuwashuhudia watu, kuwaeleza habari za Mungu. Watu wa Mungu, neno la Bwana ni moto ulao. Karabashanda. Angalia kitabu cha Yeremia, nikuonyeshe jambo tena. Yeremia 23. Yeremia 23 mstari wa 29. Yeremia 23 mstari wa 29. Biblia inasema, je, neno langu si kama moto, asema Bwana, kama nyundo ivunjayo vipande vipande, kama nyundo ivunjayo vipande vipande. Unisikilize tena. Maandiko yanasema neno lako ni kama moto. Kwa hiyo neno la Mungu sio tu maandiko, ni kibebeo cha moto wa kiungu. Kwa hiyo anayepokea neno la Mungu anapokea nguvu za Mungu na anapokea moto wa kiungu ndani yake. Kuna wakati Mungu alimsemesha Petro, akamwambia Petro, nenda kwa Kornelio ukazungumze naye, na ukazungumze naye kwa habari ya maisha ya wokovu. Petro alisumbuka sana kwamba nawezaje kwenda kuongea na Wayahudi mambo ya ufalme wa Mungu, lakini baadaye akaenda kuzungumza nao. Alipoanza kufungua maandiko, akiwa anawafundisha neno, anawafundisha neno, akiwa katikati ya fundisho, ghafla nguvu za Mungu zikawashukia. Wale watu wakaanza kunena kwa lugha, na nguvu za Mungu zilijaa kule ndani. Walinena kwa lugha kwa mzigo. Kilimshangaza sana Petro. Petro akasema, hakika natambua ya kwamba Mungu hana upendeleo. Nilijua kitu cha Roho Mtakatifu ni cha Wayahudi peke yake, kumbe na hao wanaweza wakapokea. Mnisikilize watu wa Mungu. Ujazo wa Roho Mtakatifu sio kwa ajili ya watu maalum. Ujazo wa Roho Mtakatifu ni kwa ajili ya kila mtu aliye tayari kupokea neno. Anayepokea neno anapokea moto wa Bwana, anapokea nguvu za Bwana, anapokea uwezesho wa Bwana. Ndani ya neno kuna mafuta ya kiungu. Nisikilize. Biblia inasema, je, neno lako si kama moto uteketezao? Kwa hiyo unapolipokea neno moyoni mwako, unapokea moto uteketezao. Kwa kadri unavyolitafuna neno, kuna aina ya tabia zilizokushikilia kwa muda mrefu, kuna aina ya mwenendo uliokufunga kwa muda mrefu. Kadiri unavyosikia neno, lile neno litakuwa linatafuna zile tabia, linateketeza tabia mbaya, na baada ya muda Mungu ataanza kuotesha tabia ya kiungu, ataanza kuisha tabia ya kimbingu. Kuna tabia mpya itaanza kuzalika. Watu waliokuwa wanakujua jana kwamba ulikuwa na hasira sana, ulikuwa ni mlevi, ulikuwa ni mzinzi, ghafla tabia za kimungu zitazaliwa ndani yako. Wengine hawajaelewa. Biblia inasema, je, neno lako si kama moto uteketezao? Kwa hiyo mtu anayelipokea neno anapokea moto wa kiungu ndani yake. Kinachofanya Wakristo kuwa tishio kwa ufalme wa giza ni kiwango cha moto ndani yako. Kiwango cha moto ndani yako kinategemea kiwango cha neno ndani yako. Hautakuwa tishio kwao kama ndani hautajaa neno. Ni wale walioruhusu neno litawale na lijae ndani ya mioyo yao ndio watakaokuwa tishio kwa ufalme wa giza na madhabahu zake. Jamani, Bwana asifiwe. Mkristo yeyote asiye na neno ni Mkristo baridi sana.
Chochote cha giza kinaweza kukaa kwake, kinaweza kukaa kwenye biashara, kinaweza kukaa kwa watoto, kinaweza kukaa popote pale. Wakina mama wanafahamu, ukitengeneza moto wa mafiga wa kijijini, kachochea kuni, ukiweka ule moto wenye kuni za moto, hakuna paka anaweza kaa pale. Ukiona paka amekaa kwenye majivu, ujue pale pana ubaridi uliopitilizia, moto ulishazimika na paka amekaa pale. Wakristo wote waliobeba moto ndani yao ni tishio kwa ufalme wa giza. Ni wale walio baridi kiroho ndio ambao maisha yao ni makao ya mikono ya giza na ufalme wa giza. Ili uweze kubadilishwa na kuwa tishio kwa ufalme wa giza, chochea moto wa Bwana ndani yako, na unachochea kwa neno lake. Unapolibeba neno la Bwana linawasha moto wa kiungu na linakuuisha ndani yako. Haleluya! Oh my God. Jambo la tatu, huisha maisha yako ya ibada. Huisha maisha yako ya ibada. Jambo la tatu, huisha maisha yako ya ibada. Unataka kujenga mahusiano mazuri na Mungu, fufua maisha ya ibada. Sasa unisikilize. Ibada ina mambo matatu. Ndani ya ibada kuna kusifu, kuna kuabudu na kumshukuru Mungu. Kwa hiyo kila wakati unaposimama mbele za Bwana kumsifu na kumshukuru Mungu, unaimarisha mahusiano yako na Mungu. Wazee wetu wa imani walijenga mahusiano mazuri na Mungu kwa sababu waliishi maisha ya ibada. Mungu alimpenda sana Daudi kuliko mtu mwingine yeyote wakati ule, kwa sababu Daudi alikuwa ni mtu wa ibada. Daudi alikuwa na uwezo wa kuondoka akaenda peke yake porini, amesimama nyumbani kwake ana njaa, watoto wanaumwa, hali ni mbaya, lakini anasema, Baba, jambo moja nimelitaka kutoka kwako, na hilo ndilo nitakalotafuta, ni utafute uso wako. Amesahau shida yake, amesahau mapito yake, anatokea mbele za Bwana kwa lengo la kumwabudu Mungu na kumwadhimisha Mungu. Anayo mahitaji yake, lakini hawezi kumweleza. Anasema, nimechagua jambo moja, ni kuabudu peke yako, nikutukuze peke yako. Nimetenga masaa 5 nikae mbele zako, nisifie jina lako, nielezee ukuu wako, nielezee matendo yako ya ajabu. Hilo tu peke yake. Mungu akasema, kwa sababu ya moyo wa ibada aliyoubeba mwanangu Daudi, huyu ndiye ambaye moyo wake unanipendeza mimi. Mungu anapendezwa na moyo wa ibada. Angalia kitabu cha Zaburi. Kalabashanda. Zaburi ya 22. Ule mstari wa 3. Biblia inasema, na wewe umtakatifu uketie juu ya sifa za Israeli. Na wewe umtakatifu uketie juu ya sifa za Israeli. Na Zaburi ya 33. Zaburi ya 33. Ule mstari wa kwanza. Biblia inasema, mpigieni Bwana kelele, vigelegele, enyi wenye haki. Kusifu kuna wapasa wanyofu wa moyo. Kusifu kuna wapasa wanyofu wa moyo. Unisikilize vizuri. Haya maandiko nimekusomea. Maandiko yanasema Mungu anaketi katika sifa za Israeli. Lile neno kuketi kwa Kiingereza limeandikwa dwell.
Likiwa na maana ya kwamba Mungu anaishi katika sifa za Israeli. Kwa hiyo kama ungepata ufunuo wa mazingira anayoishi Mungu kule mbinguni, utaona Mungu amejizungushia viumbe wazee 24 wenye uhai wanne na jeshi la malaika. Na hawa wote kazi yao ni moja tu, wanasema wewe ni mtakatifu Bwana, ni mtakatifu Bwana, wastahili wewe uliyekitwaa kitabu na ukajifunja mihuri zako, wastahili uliye mtakatifu wa Israeli. Wanamtukuza Mungu peke yake. Na unisikilize vizuri, ingawa Mungu anaketi mahali pa sifa, lakini Mungu hakai mahali popote wanapomsifu. Si kila mahali wanapomsifu Mungu, Mungu anakaa, kwa sababu kusifu kuna wapasa wanyofu wa moyo. Kusifu kuna wapasa wanyofu wa moyo. Unaweza ukasifu vizuri sana na watu wakafurahia. Unaweza ukawafurahisha wanadamu, lakini usimfurahishe Mungu aliye hai, kwa sababu Mungu aliye hai halagi sifa ya mdomo, anakula moyo safi. Kwa hiyo moyo wako ukiwa safi na ukachonga sauti yako, masifu yako yanakuwa manukato mbele za Bwana. Usafi wa moyo ni kama perfume mbele za Mungu, ni kama manukato mbele za Mungu. Anasikia harufu nzuri inayotokana na matendo yako yaliyo mema. Lakini ukichafua matendo yako, haijalishi wanakusifia unaimba vizuri kiasi gani, kuimba kwako ni kelele mbele za Bwana, ni harufu mbaya mbele za uso wa Bwana. Kuna watu leo wako makanisani ni wazinzi kupindukia, ni walevi kupindukia, wamechonga sauti zao, wamechonga matendo ya nyimbo zao, lakini matendo yameharibika. Mungu hali tu sauti yako, anakula harufu nzuri inayotoka kwenye matendo mema, inayotoka kwenye moyo mzuri, moyo uliotakaswa, unatengeneza ibada nzuri mbele za Mungu. Kwa hiyo unisikilize sasa. Ibada sio tu kukusanyika mahali kama tumekusanyika. Ibada kibiblia ni maisha. Ibada kibiblia ni maisha. Namna unavyohusiana na rafiki zako kule sokoni. Umeenda umenunua kitunguu, wakakuzidishia chenji, na umeenda kilomita moja ukagundua umezidishiwa chenji. Unapoamua kurudi, unaambia dada, ulinizidishia chenji, hela yako hii hapo, umefanya ibada mbele za Bwana. Ukipanda daladala uko kwenye gari, ghafla kondakta kasahau kuchukua nauli yake, na unapotaka kushuka unajua hujalipa nauli, unaambia kaka, samahani, nauli yako hii hapo, umefanya ibada mbele za Bwana. Ibada ni maisha yako kwanza. Unapotokea mahali hapa, utokee ukiwa na moyo safi uliyetakaswa mbele za Bwana. Ibada yako itakuwa manukato mbele za Bwana, itakuwa ni ibada njema mbele za Bwana. Mungu anatafuta waabuduo watakaomwabudu yeye katika roho na kweli ndani yake. Tusimame kwa miguu yetu sasa, kila mmoja asimame. Vyombo umeseti vibaya hovyo kabisa. Yaani mmemiza sauti yangu sana. Zero. Acha, umeshaharibu sasa. Endelea. Mmeshaharibu sasa. Nataka tuombe mambo mawili mbele za Mungu. Omba Mungu akuumbie kiu ya kusoma neno na akuumbie wa maombi. Tuna Wakristo ambao kusoma neno wasiposikia kanisani hawana muda wa kusoma neno kabisa wala kusikia. Nikikutazama namna hii, Asilimia kubwa ya Wakristo tunaweza kuomba, lakini hatuna neno lolote ndani. Empty. Hakuna andiko, hakuna neno. Ni Wakristo ambao mshale wowote wa adui ukitumwa kwako utakufikia tu. Maisha yako ni baridi mno. Mwambie Mungu, niumbie kiu ya kusoma neno, ya kusoma neno. Nashangazwa na rehema zako.
Yesu we, asante kwa rehema. Nashangazwa na rehema zako. Yesu we, asante kwa rehema. Nashangazwa na rehema. Oh, Yesu wewe, asante. Mimi nashangazwa na rehema. Yesu wewe, Yesu wewe, oh, nashangaza na miujiza yako Bwana. Oh, Yesu wewe, Yesu wewe, Yesu wewe, mimi ninashangazwa na matendo yako makuu. Yeah. Yesu wewe, Yesu wewe, Yesu wewe, mimi nashangazwa na yale unayoyatenda kwangu Bwana. Yesu wewe, Yesu wewe, asante. Oh, ninashangazwa, ninashangazwa, oh, na upendo wako Bwana. Asante, asante. Mimi nashangazwa. Yesu wewe,
Inua mikono yako juu. Sema, Bwana Yesu, jioni ya leo nasogea mbele zako kwa moyo wa toba na rehema mbele zako. Baba, rehema maisha yangu, takasa maisha yangu. Mahali popote nimeharibu mahusiano yangu na wewe Bwana, naomba unisamehe, naomba unitakase kwa damu ya thamani, kwa damu ya utakaso. Baba, jioni ya leo takasa moyo wangu, takasa nafsi yangu. Kila mmoja aombe toba na kutakasa moyo wake. Omba toba mbele za Mungu. Nataka kusikia ukiomba toba. Sijasikia sauti yako mbele za Mungu. Bado sijasikia waombaji. Paza sauti mbele za Mungu. Paza sauti mbele za Mungu. Rapakandorobo shatarabaya. Menderebo sataramanderebosa. Rakatabandeleke kenderebosa. Damu yako ya utakaso. Damu yako ya utakaso. Damu yako ya utakaso. Damu yako ya utakaso. Ndio. Shakata baba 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 baba. Mungu, tunaomba toba kwako kwa sababu ya kuharibu mahusiano yetu na wewe. Damu ya Yesu ituhurumie na kututakasa na kutuosha ndani yetu.
Tunafungua mioyo yetu mbele zako. Achilia damu ya Yesu. Hatujalipa neno nafasi ndani yetu, hatujakupa muda wa maombi na wewe. E Baba, tunaomba rehema kwako. Achilia damu ya utakaso, achilia damu ya utakaso. Rapakatabayanderebosa rikatamandelebosila. Takasa kanisa lako, takasa watoto wako. Achilia damu ya utakaso ipate kutakasa mioyo yao, ipate kutakasa nafsi zao katika damu ya Yesu. Salabandelebosika rikokorobo shandarabaya rikandarabaka korobosha rikokorobo shandarabosa. Endelea kuomba, mwambie Bwana akumbie kiu ya neno lake, akumbie kiu ya neno, akumbie kiu ya kusikia neno lake. Omba Mungu akumbie hiyo kiu. Rikosatabaya reketenderebosa, kiu ya neno lake. Pokea kiu ndani yako ya kusikia neno, akumbie na shauku ya kuomba, na ule mzigo wa maombi ukaumbike uko ndani kwa jina la Yesu. Zakatabayandelebosa rikandarabababadelebosataya zalababandele katorobo shandarabadesh rikokoramandeli katandarabababayande jeleketela mandele mosa. Ile nguvu ya maombi inazalika ndani yako, ule mzigo wa kuomba unazalika ndani yako. Bwana anauisha tena utu wa ndani, ile shauku ya kula neno, ile kiu ya neno lake inazaliwa ndani yako, inaumbika ndani yako kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Rapakatabayandelebosa. Omba rikokorobo shanda. Ndio, endelea kuomba, endelea kuomba kwa mzigo, endelea kuomba kwa mzigo. Makataba yandelebo sanda rikokokorobo shata ya mandelebosa. Maisha yako yanauishwa tena, maisha yako yanauishwa tena. Nguvu ya uamsho inazaliwa ndani yako, mzigo wa maombi unazaliwa ndani yako, kiu ya neno inaumbika tena ndani yako. Maisha yako ya kiroho yanazaliwa upya tena. Oh, shalababababa zakata manderebo zarabayanderebos rikata mandarabade shenderebos rikandarababababo shandarabadesh rikokokorobo shandarabaya. Pokea nguvu mpya ndani yako, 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 moto juu yako. Rapakandorobosa enderia basanda. Unapokea nguvu mpya, unapokea nguvu mpya, nguvu ya maombi ndani yako. Pokea nguvu mpya, pokea nguvu mpya, nguvu ya kuomba, nguvu ya kuomba. Pokea sasa, pokea sasa nguvu ya maombi, pokea ndani yako, ujazo ndani yako. Rapakandorobosha. Maisha yako yanahuishwa, maisha yako yanahuishwa upya. Ile kiu ya neno inazaliwa, shauku ya kumpenda Bwana, moyo wa ibada, ule moyo wa ibada unazalika ndani yako, unaumbika ndani yako. Rabababa benderebo sandarabaderebosh rikandarabakatereba shanda. Omba moyo wa ibada uumbike ndani yako, ile njaa ya ibada, moyo wa kumpenda Bwana. Rapakokorobosiki hindakata ya manderebosa. Ndio, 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 ule moyo wa ibada unazaliwa katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu aliye hai. Mungu akumbie moyo wa maabudu, Mungu akumbie moyo wa maabudu.
Bwana akuumbie moyo wa ibada katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Baba, asante kwa ibada ya leo. Mshukuru Mungu kwa ibada hii. Mwambie Mungu asante. Mwambie Mungu asante kwa ajili ya ibada ya siku ya kwanza. Mshukuru Mungu kwa semina yetu ya kwanza. Rapakanda rabababosa rikokorobo shandarabosa makataba yanderebosira zarabanderebo shakatabaya rikokorobo shandarabosa likandarabakaderebosira kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Baba, tunakushukuru in Jesus name. Amen. Amen. Bwana asifiwe. Tumpe Yesu makofi mengi mazuri. Hayo makofi hayatoshi kama ni kwa ajili ya Yesu. Amen. Tuombe. Mtakatifu Mungu uliye mwema, asante kwa jioni ya baraka. Asante kutuhuisha tena katika utu wa ndani. Asante kwa sadaka watoto wako wameziachilia. Kumbuke kila mmoja aliyetoa sadaka, na neema yako imfunike na kumbarikia. Yahuishe maisha yao tena. Simama nao katika ukurasa mpya wa maisha. Muumbie kila mmoja kiu ya neno lako. Panda roho ya maombi ndani ya kila mmoja. Nazalisha ndani ya mioyo yao moyo wa ibada ndani yao, shauku ya kukupenda wewe kuliko chochote, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Na kila mmoja aseme amen. Naomba tukae.